Asante Mheshimiwa Mbunge.
Karibu. Unaitwa nani?
Kwa jina mimi naitwa Benjamin Grayson Mkumbo, mkazi wa kijiji cha Ndurumo. Mheshimiwa, kwa haya uliyotufanyia sisi wana Ndurumo, sina cha kukulipa. Nataka nikuvulie koti kama mbunge na tumuonyeshe Mama Samia kwamba ametuletea jembe kwenye wilaya yetu ya Mkalama. Kama utaamua kwenda kulidekia wewe, kama utaamua kwenda wewe mwenyewe, hili hapa. Hili hapa.
Hapo vipi? Ndugu wananchi, mnaona hili koti nililovaa? Na upendo wa namna gani kwangu? Niwaambie kitu. Koti hili sio zawadi kwangu. Koti hili linakwenda kuwa alama ya kuhakikisha kituo hiki kinakamilika. Haijawahi kutokea kwenye maisha yangu. Sana wananchi wa kata ya Msingi. Mimi ni mtumishi wenu, nina kila sababu ya kuja kwenu nyinyi mlionituma kuwatumikia, kuwapa mrejesho. Changamoto ya kituo cha afya, wananchi wenyewe mmechangishana kaya kwa kaya 93,000. Ni 94, 93, 94. Nawapongeza sana kwa uzalendo huu mlionao. Nawapongeza sana kwa mioyo hii ya kujitolea. Mimi kama mbunge siwezi kuja kwenu nikaacha kuwashika mkono na kuchangia pale nguvu zenu zinapofanya. Na ndio maana wakati nakuja nikataka kujua uhitaji wa mifuko ya simenti kulingana na ujenzi ulikofikia. Nikapewa idadi. Nikasema kwa sababu mimi sio mtu wa maneno tu, ni mtu wa vitendo. Wacha niende na mifuko ya simenti 200, lakini natoa mifuko ya simenti 400.
Naitwa Maria Leonard Huseni Kijiji cha Kidi, kata ya Msingi.
kutoka kijiji gani? Karibu.
Nina swali moja. Katika kata yetu ya Msingi na katika kijiji cha Kidi tuna changamoto ya maji. Wakina mama tunachukua muda mrefu kwenda kutafuta maji. Unakuwa ni umbali mkubwa. Ni maji. Sisi tuna changamoto ya maji. Ila katika kijiji chetu tuna kisima ambacho kilishachimbwa, lakini hitaji kubwa tunaomba utupatie pampu ili tusambaze maji kijiji kizima.
Juma Aweso ni waziri wa nini? Ni waziri wa nini? Anachapa kazi, hachapi kazi?
Wananchi wa Msingi wanakusikiliza. Karibu sana, karibu sana. Wananchi wa Mkalama kata ya Msingi wamekusanyika hapa, wanakufahamu kwa uchapakazi wako, wanakufahamu kwa uzalendo wako, na wameniambia wanakupenda sana na wanatamani siku moja uwatembelee.
Nimepokea mama yangu, lakini naomba nifanye jambo kwa sababu mheshimiwa mbunge yuko hapo na nyie mmeeleza hiyo changamoto. Kesho nitawatuma wataalamu wangu waje hapo.
Mungu aendelee kukuongezea siku za kuishi.
Na la pili nitakuja mimi mwenyewe hapo.
Asante.
Maelekezo ya mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Maji. Wananchi wa kata ya Msingi wamefurahi sana. Moja, kwa agizo la kutaka kuwaleta maafisa wa idara, lakini pia kwa kusikia kwamba utakuja mwenyewe kwa ajili ya kushuhudia changamoto hii. Tunakushukuru sana, tunakupenda sana na tunakutakia utendaji mzuri katika serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, jembe letu katika taifa letu. Asante sana Mheshimiwa Waziri.
Amina, niwaombe sana wananchi wa Msingi pamoja na wana Mkalama, mmepata mbunge ambaye atafanya kazi changamoto hiyo ya maji, na nitaitatua na nitakuja mimi mwenyewe kuhakikisha hilo jambo tunalitatua na wananchi hapo waweze kupata huduma maji safi na salama. Mungu akubariki sana Mwita.
Asante sana, asante, asante, nakutakia kazi njema kiongozi.